Raila Amolo Odinga akienda AU, sisi kama watu wa Luo Nyanza tutabaki na nani? Hadi tumebaki ya yatima, hatujabaki ya yatima. Raila Amolo Odinga ameenda kimwili, kimwili ameenda AU, lakini kiroho bado tutakuwa na yeye. Raila Odinga kama bado anapumua, anatembea, huyo ndio mtu yetu. Hatuna kingpin mwingine, ni Raila. Mambo ya kukuja kusema hapa so Raila akienda tunabaki na nani? Oh, tufuate. Mimi almost 1 hour nifuate Musalia Mudavadi. Nitakuwa na akili mzuri kweli. So sisi kama watu wa Luo Nyanza, kama Raila Amolo Odinga bado anapumua, hatuwezi support mtu mwingine, tuna support Raila. Upende usipende, kama hutaki kufuata Raila, hama Kenya, hama uhame Luo Nyanza. Saa hii mimi almost 1 hour Raila Amolo Odinga anafanya kampeni, nitaenda mimi pia nitafanya kampeni venye naweza. Uganda ni karibu, nitaongea Busia, niingie Uganda nifanye kampeni ya Raila Amolo Odinga Uganda. So sisi kama watu wa Luo Nyanza bado tuko na baba. Hapo nimetoka. Mambo ya Kawira Mwangaza. Oh, watu wa Meru, mimi sio Mmeru. Watu wa Meru ndio wanaweza jua ukweli ya maneno. Na mimi kama Omosh, mimi maoni yangu kama mimi. Oh, itakuwaje? Mtu ana yani kidogo tu kwamba akifanya kazi ma MCA ndio hao. Yani mama hawezi fanya kazi. Ma MCAs, ma MCAs. Bwana, hiyo jinga ingekuwa hapa Nairobi. Ati kila mara munaenda kwa Senate. Kila era kwa Senate, mama ataenda nyumbani. Na hata for example, mama akienda nyumbani, hakuna IEBC. Watu wa Meru, tumieni akili. Wacheni kutumia akili kama helmet. IEBC hakuna.
Omosh.
Mama akienda nyumbani, Mr. Speaker.
Mama akienda nyumbani ako na deputy wake. Huyo deputy ni anaapishwa kama governor. Hiyo ndio sheria.
Hiyo sheria sisi ndio tunatengeneza sheria, sisi ndio tunatengeneza sheria na sisi pia ndio tunaweza haribu hiyo sheria. So Mr. Speaker,
Unaharibia watu wa Meru sheria.
Mr. Speaker, nikuulize tu, nani alitengeneza sheria?
Ni wananchi.
Ni wananchi. Haya, sisi ndio tulitengeneza na sisi pia ndio tunaweza haribu.
Bwana.
IEBC hakuna. Bado unakuja mnapewa mdomo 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 ati mama aende nyumbani. Na wamama pia, wamama mheshimu wanaume. Nyinyi ni mbafu yetu. Wamama nyinyi ni mbafu yetu. Mlitoka kwetu. So lazima mutusikie. Wamama. Na kama wewe ni mwanaume na uko hapa, unaambia bibi yako ati bibi I love you 100%, wewe ni kumpafu sana. Penda bibi yako 65%.
Waambie.
35 weka kando. Akienda huwezi jinyonga. Na hii tabia kuna Wakisii. Wacha kupenda bibi yako. Si ati nafanya wechera bibi yako. Naambia ukweli. Ati ukifika bibi I love you, I love you. Umechukua mapenzi. Bibi aliwacha mama yake, akawacha baba yake, akakuja kwenyu. Wewe ukachukua akili yako yote ukaweka kwa bibi. Nani utajinyonga? Utajinyonga, Mr. Speaker, utajinyonga. Penda bibi yako 65. 35 toa. Hapo nimetoka. Niambie mada nyingine nikimalizia nimalize.
Umemaliza, Hakuna ingine. Umemaliza. Ya corruption.
Haya mambo ya corruption.
Sogeza.
Oh, corruption inaanza na wewe. Na Kenya lazima utoe. Kenya lazima utoe. Unajua saa hizi Kenya kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Na lazima utoe ndio upate kazi Kenya.
Serikali ya William Samoei Ruto sasa na Raila. Lazima utoe. Na ni kitu mbaya. Unauza shamba yako, unafundisha nayo mtoto wako. After kumfundisha, akienda kutafuta kazi, tena uza shamba ingine ndiye apate kazi. Ndio huyo mtoto afanye kazi, alipe hiyo shamba. Itakuwa 20 and 20 and 20 and 20 years. So corruption inaanza na wewe. Na corruption lazima ndio upate kitu, lazima utoe. So ukitaka kitu, enda kwa mfuko. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker. Mimi kama mmoja akababa 1 hour. Oh, nasikia watu wanaongea, oh, mambo ya Raila, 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 Raila ametuacha na nani to support Stephen Kalonzo Musyoka kwa president ya Kenya. Hatujakataa kusupport Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye mwenyewe amejipanga. Kalonzo umejipanga. Tunataka kuwa strong. Waje kuweka mkutano Matu, Machakos, Mwingi, ikienda sana Githurai 45. Kwa mtu strong na uchunge watu wa Mount Kenya hawa. Chunga watu wa Mount Kenya. Walidanganya Raila Amolo Odinga. Ati Raila Amolo Odinga anapanda mlima. Raila anapanda na Teresa. Raila anapanda na Teresa. So uhakika uwa Kiswahili hawa. Kiswahili ni sasa nataka kusema uhakika.
Uhakika. Uhakika.
Uhakika gani yenye uko nayo? Yenye sasa unaniambia ati sasa Stephen Kalonzo Musyoka ni mzuri sana kushinda Raila Amolo Odinga. Kama baba alikuwa na Matiang'i, hakuwa na Uhuru, hakuwa na deep state, tukaibiwa, Raila Amolo Odinga akaibiwa. Ati sasa wewe umepiga kura, umepiga Stephen Kalonzo Musyoka, unaenda nyumbani, umefungua TV, umechukua remote, umeweka ati wacha ningoje matokeo. Stephen Kalonzo kwa president, utangoja hadi Yesu arudi. Ruto ni smart, huyu jamaa ni smart kwa hapa, kwa akili.
Wao moja.
Penye Stephen Kalonzo Musyoka ameanza kufikiria nayo, penye Stephen Kalonzo Musyoka mafikirio yake imefika hapo, ndio ya Ruto imeanza nayo. Tuache bwana Ruto ni smart, jamani smart kwa akili. Ndio utoe William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, bana, mtakuwa na kazi nyingi.
Utakuwa number 1, number 2, number 3, number 4, number 5.
Ruto kumleta nyumbani mnacheza nyinyi.